Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahil karimil mannan dhit-tawli wal fadli wal ihsan alladhi hadana lil iman wa faddala dinana ala sa'iril adyan. Allahumma salli ala badri tamam wa misbahid dhalam wa miftahi daris salam wa shamsi dinil islam Muhammadin alayhi salatu wassalam, wa ba'd. Baada ya kuona vitimbi vya Quraishi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake, baada ya kuingia kwenye Uislamu, masahaba walikuwa watumia kila mbinu kuhakikisha masahaba wale wanatoka katika Uislamu. Tumeona walianza kwa kuwaudhi, kuwafanyia maudhi mbalimbali, lakini baada ya kushindwa wakaenda na mbinu za kisiasa kuwafanya dini mseto, yote imeshindikana. Lakini darasa lililopita tuliona Makuraishi sasa wameanza kutaka miujiza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuthibitisha kama ni mtume wa kweli. Na swala hilo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaka muujiza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa uwezo wa kutekeleza muujiza ule. Lakini ilipofikia mwishoni, kila wanapotaka muujiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa akileta muujiza ule, watu walikuwa wanazidi kusilimu, wanaingia katika Uislamu. Hapo ndipo Makuraishi wakaanza kuzidisha kuwaudhi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilipofika katika mwaka wa 5 baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, katika mwezi wa Rajab aliwaamuru masahaba zake wahame kutoka Maka waende Wahabeshi, Ethiopia leo. Kama tunavyoambiwa, lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma yalhaqu min ashabihi, zama alipoona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yale yanayowakuta masahaba zake, min al-adha, katika maudhi, wa anwa'il adhabi, na aina mbalimbali za adhabu. Amarahum bilhijrati ila alhabashati, aliwaamuru wao wahame kuhamia Uhabeshi. Fahajara ashratu min ashabihi, basi wakaama masahaba 10 wanamume, wa khamsu niswatun, na wanawake 5. Miongoni mwao alikuwemo Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu pamoja na mke wake Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia alikuwa Abu Salama na Ummu Salama. Mbali na hapo, waliokanyaga ardhi ya Uhabeshi kwa maana Ethiopia ya leo ni hapo tu Kenya, Somalia, Ethiopia, ardhi ya Afrika ile. Pia alipata bahati ya kuingiwa na masahaba wakubwa, miongoni mwao akiwepo Zubair ibn al-Awwam radhiallahu anhu, Mus'ab ibn Umair, Abdurrahman ibn Auf na Uthman ibn Mad'un. Hawa waliingia katika nchi ya Ethiopia katika mwaka wa 5 tu tangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Na hii inaonyesha kwa Uislamu ulianza kufika Afrika kabla ya Madina. Kwa maana hii ndiyo hijra ya kwanza katika Uislamu. Lakini masahaba wale walikaa kwa muda wa miezi 3 tu, kisha wakarudi tena Maka. Tutakuja kuangalia darasa linalofuata kwa baada ya kurudi Maka ilitokea kitu gani. Lakini sababu kubwa kilichowarudisha pale ni uchache wa idadi yao pamoja na machungu ya ugeni. Maana kulikuwa na lugha pale, lugha za kigeni hawajazizoea, na wao kule ni wageni, kwao walikuwa watu wakubwa, kwenda kule wanakuwa watu wa chini. Kwa hivyo walikaa kama miezi 3 kisha wakarejea Maka. Tunajifunza nini kwenye somo hili? Tumeona sababu kubwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwapa amri ya masahaba wa kuhamia Ethiopia, Uhabeshi.
baada ya kuona mateso na adhabu wanazozipata. Huenda mimi na wewe tukawa katika mji wetu tuliozaliwa, tuliokulia, tuliouzoea, lakini mji ule tukawa tunapitia magumu mbalimbali, lakini inaonekana kabisa kwa ukitoka katika mji ule kuna sehemu ukapata afadhali, lakini wewe ukawa bado unaendelea kung'ang'ania katika sehemu ile. Kwa kupitia kisa hichi inaonyesha kuwa inafaa kama ni muhamu wa kheri kutoka kwenda katika mji mwingine, kama anavyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad, albiladu biladullah, miji yote ni miji ya Mwenyezi Mungu, wal ibadu ibadullah, na watu wote waja wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Fahaithu ma asabta khairan faaqim, basi popote utakapopata kheri, popote utakapoona kheri, basi kaa. Wale watu wanaokusaidia pale kwako kule utawakuta. Hata mfano napenda kutumia mzee shekhe pale akiongea na sisi vijana, kwa wale wa mwamba utaniachaje, ikiwa umehama kwa kheri kwa unakwenda utawakuta nao. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.